Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siri imevuja. Siri imevuja kwa sababu tumeshuhudia mtu ambaye anaishi na Zari the Boss Lady na ni mtoto kabisa wa Zari the Boss Lady ameweza kufunguka makubwa sana kuhusiana na mama yake kuwa katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Simba Chibu D Chibu Dangote, huyu Simba wa Bongo Flava. Bwana, tunafahamu kwa muda mrefu wawili hawa Zari pamoja na Diamond wamekuwa wakificha mahusiano yao, na hii imekuwa ni ngumu sana watu wengi kufahamu mahusiano hayo kwa sasa, lakini mtoto wake ambaye ni Tiffah ameweza kufunguka makubwa sana kuhusiana na mama yake katika mahusiano na baba yake mzazi ambaye ni Diamond. Ni jambo nzuri la kufurahisha, lakini watu wengi wanashangaa kwa nini walifichwa kwa muda mrefu bila kuweka wazi kwamba wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi. Penzi kimapenzi. Lakini kitu kingine ambacho kimefurahisha watu wengi sana ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kukiri kwamba ni kweli ana mahusiano na Diamond kwa sasa. Ndio maana ameachana na ule mshikaji wake ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma. Tiffah aliweza kurekodiwa video na mama yake mzazi na kusema kwamba baba pamoja na mama wako katika mapenzi. Na Tiffah aliweza kuiposti ile video kwenye ukurasa wake wa Instagram na alizungumza vitu vingi sana. Nitakusomea baadhi ya comment ambazo nimeziona katika video hiyo hapa, lakini kabla sijakusomea hizo comment pamoja na video, nitaka kuonyesha, naomba ufanye kitu kimoja tu, subscribe channel hii kupata story kali ambazo zinazidi kutrend kila itwapo leo kutoka hapa Zedee Media. Bwana, nitakusomea baadhi ya comment chache hapa. Mama Dangote aliweza kuja kwenye comment na kusema hivi: Tiffah, mdomo wa nani huo? Mbona kama we mwanangu Simba? Yani ali comment Bi Sandra na kusema kwamba Tiffah, huo mdomo ni wa nani? Mbona kama mwanangu Simba, akimaanisha lips za Tiffah ni kama za Diamond. Kwa hivyo kila mmoja aliweza kuona hicho kwamba ni kitu ambacho Bi Sandra aliweza kukimaanisha. Lakini kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona kwamba Tiffah ameweza kuvujisha hii siri ambayo watu wengi walikuwa wakifahamu kwa muda mrefu kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa sasa wana mahusiano ya kimapenzi. Tena sio mahusiano ya kimapenzi tu, kuna siri kubwa ambayo ipo kwamba watu hawa tayari wanapanga mipango ya ndoa. Mipango ipo, mipango ambayo kwa muda mrefu watu wengi walikuwa wanategemea kufahamu kwamba Zari na Diamond, je, wanaoana lini? Mbona kama wanatusumbua sumbua hivi? Comment nyingine hapa ya shabiki ambaye anaitwa Teddy TZ 123 anasema, da, mambo yangu Tiffah ni noma hadi umeongea kwamba baba na mama yako kwa kwenye mapenzi kweli. Haya maombi yetu yanafanya kazi sana. Ina maana kumbe kuna mashabiki ambao wamekuwa wakiomba kwamba Diamond pamoja na Zari warudiane na kuishi pamoja. Ina maana wawe katika mahusiano ya kimapenzi. Kila mmoja amekuwa akiomba kivyake vyake, na huyu ni shabiki ambaye kwa upande wake ameweza kuongea siri hiyo kwamba maombi yetu yamefanya kazi kwamba Zari pamoja na Diamond kwa sasa wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini shabiki mwingine anasema kwamba Tiffah, umetufurahisha sana, maana umeongea kitu ambacho wengi walikuwa hawakijui, lakini kwa sasa wamekifahamu kwamba babako na mamako kwa sasa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, hawana bifu tena, hawana shida tena, wao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini watu wengi walishangaa sana baada ya Zari kumwacha yule mshikaji wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina ambalo alimpa mwenyewe, Kimbae. Waliachana kipindi fulani hivi toka Diamond ende kule Afrika Kusini na kukutana na familia yake hii, walipiga picha mbalimbali, walifanya mambo mengi sana, na siri ambayo ilivuja ni kwamba walikutana kama kawaida yao. Japokuwa sijui kwamba muhimu anatafuta mtoto anatafuta nini, lakini walikutana kama kawaida yao, na ndio maana yule mshikaji alivyojua kwamba imetokea hivyo akaamua kujitenga na Zari the Boss Lady. Na Zari the Boss Lady akasema kwamba usinitanie, bora tuachane tu, kwa sababu mtu ambaye ni naye ni mtu ambaye ana familia naye, lakini pia ni mtu ambaye anaanza kupanga maisha na yeye. Wewe ni mtu ambaye tumekutana tu leo, kesho kutwa tunaachana na vitu kama hizo. Na ndio kitu ambacho kilitokea kwamba waliachana, na ndio maana hata Tiffah akafahamu kitu kama hicho na kuweza kukizungumza mbele ya watu wengi sana kwamba mama pamoja na baba wana mahusiano ya kimapenzi bwana, wana mambo mazito ambayo yanazidi kuendelea kunako mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya stori kubwa tena ambayo imetrend baada ya Tiffah kuweza kuvujisha hiyo siri ni Bi Sandra. Bi Sandra kumbe naye kwa muda mrefu alikuwa anafahamu hii issue kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna siri nzito ambayo inaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Hivyo Bi Sandra aliweza kuzungumza kitu baada ya Tiffah kuweza kupost hiyo video na kusema kwamba mjukuu wangu umezungumza mambo mazito sana, Tulitaka tusubiri kidogo ili baadaye tuliweka wazi hili, lakini kama umezungumza haina shida. Kitu ambacho kipo ni kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wako kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu mpaka sasa, na hata kipindi alipokuwa na yule mshikaji ambaye anaitwa Kim Bae, ni kwamba Zari pamoja na Diamond walikuwa na mawasiliano vizuri na walikuwa kwenye mipango mikubwa sana ya kuweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Kitu ambacho kipo ambao siri imevuja ni kwamba Diamond alimpa ushauri Zari the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu kwamba ni watu ambao mara nyingi wanashauriana vitu vingi sana. Alimwambia kwamba kwa muda mrefu sana nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Tumekuwa katika mahusiano muda mrefu sana. Tukafanikiwa kupata mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Tiffah, wa pili Nillan, na hatukuwahi kugombana sana bila kurudiana. Awamu hii nahitaji tuwe wote, tulee watoto wetu pamoja, lakini pia tufanye vitu vingi sana ili iwe ni future kwa watoto wetu, tuwatengenezee maisha fulani hivi mbeleni. Na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikifahamu, lakini pia ni kitu ambacho Diamond alizungumza mwenyewe. Kitu ambacho alikizungumza ni kitu ambacho watu wengi waliweza kumpongeza na vitu kama hizo. Na tunafahamu kwamba miezi kadhaa iliyopita aliweza kuposti kwenye Instagram yake huyu Diamond na kusema kwamba yeye na Zari the Boss Lady wanatengeneza maisha kwa sababu ya familia yao, ya watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia mtoto wake wa kiume ni Nillan, mtoto mkubwa. Kuna vitu vikubwa ambavyo anavifanya kwa ajili yake na anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya familia yake hii, ili mwisho wa siku watoto wake waishi maisha fulani hivi mazuri na sio kutangatanga na kuombaomba. Ni kitu ambacho Diamond alikizungumza na ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia kuona kwamba Nasib amefanya kitu kizuri sana kuweza kutengenezea watoto wake maisha baadaye, ili mwisho wa siku waishi maisha mazuri hata yeye akiwa hayupo na vitu kama hizo. Kwa hivyo siri kubwa ni kwamba Tiffah bwana amezungumza bila kupepesa macho. Anasema kwamba baba na mama wako kwenye in love, kwenye mapenzi. Bwana, hii imeenda viral sana, kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Bila shaka kwa upande wako na maoni katika hili, dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na hapo inakuwa umetisha kinoma noma. Diamond aliwahi kuimba ngoma ambayo inaitwa Nimpende Nani. Nimpende nani, nimpende. Ngoma hiyo ambayo aliimba kipindi cha nyuma alimaanisha mpende nani. Alikuwa hana mtu wa kumpenda, alimaanisha kwamba ameumizwa sana katika mahusiano ya kimapenzi, lakini toka alivyokuwa na Zari the Boss Lady akaimba nyimbo nyingine ambayo inaitwa Je, Utanipenda? Kesho na kesho kutwa nina shida zangu, matatizo yangu. Je, utanipenda na kuvumilia? Zari akasema kwamba nitakuvumilia, nitakupenda, nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.